Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai, lakini kutujalia afya ya leo kupokea taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko mbunge kwa taarifa yake nzuri, na tunayapokea mapendekezo yote ambayo yametolewa na kamati ambayo imekuwa inatusimamia vizuri kuhakikisha kwamba sekta hii ya habari, utamaduni, sanaa na michezo inafanya kazi kama inavyotarajiwa. Na pia nimshukuru sana Mheshimiwa Shabani Hamisi Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, kwa mchango wake mzuri kuhusu suala la michezo lakini na wasanii. Na hivyo hivyo Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini, kwa hayo aliyoeleza kuhusu sekta ya michezo. Kama sote tunavyofahamu, ilimpendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 8 Disemba mwaka 2024 kuunda wizara mpya ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuiondoa idara ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na kuiunganisha na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake, lakini kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika sekta hiyo. Tumeshuhudia mambo makubwa katika sekta hiyo ambayo yameifanya Tanzania kuaminiwa kuweza kuwa mwenyeji na mshiriki wa mashindano ya CHAN, lakini kuwa mwenyeji na mshiriki wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Nami nipende kuliarifu bunge lako kwamba Tanzania sisi mwezi huu tulikuwa tayari kabisa kuwa wenyeji na washiriki wa mashindano ya CHAN, lakini tulishukuru Shirikisho la Michezo la Afrika CAF kwa maamuzi yake ya kuyapeleka mashindano haya hadi mwezi wa 8 kuanzia tarehe 2, mashindano ambayo sisi Uganda na Kenya tutakuwa wenyeji na tutashiriki. Na ziko sababu za msingi kabisa ambazo ningependa wote mzifahamu, hazitokani na Tanzania, lakini hali halisi ya maandalizi yanapokuwa ya nchi tatu lazima wote mwende pamoja, hamwezi kumwacha mwingine nyuma. Lakini pia tujipongeze watu wa Afrika Mashariki. Wenzetu wote walioandaa mashindano ya CHAN walipewa miaka miwili kuyaandaa, kama ambavyo sisi tumepewa miaka miwili kuyaandaa AFCON, lakini kwa CHAN tulikuwa tumepewa miezi 5. Sasa ndani ya miezi 5 huwezi kufanya maandalizi. Cote d'Ivoire walipewa miaka miwili. Nalisema hili kwa sababu wako watu wanaodhani kwamba limefanyika kwa sababu ya uzembe. Hapana, uhalisia unahitaji maandalizi zaidi ya miundombinu, ya wachezaji ili kuhakikisha Tanzania tunakuwa tu sio wenyeji wa CHAN, lakini pia washiriki wa CHAN, na sio ikiwezekana tuingie fainali na tuchukue kombe la CHAN ili libaki hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika miundombinu ya michezo kama ilivyoelezwa na kamati. Nasi hatuna budi kumshukuru sana kwa fedha nyingi ambayo ametoa kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vipya, lakini pia kwa ajili ya ukarabati wa kiwanja cha Benjamin Mkapa. Nipende kuwatoa wasiwasi waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba ujenzi wa uwanja wa Arusha ambao mpaka sasa mkandarasi amekishapewa malipo ya awali ya shilingi bilioni 92.7 yanaendelea vizuri, ndiyo yamefikia asilimia 25, lakini tunataka tuwahakikishie kwamba mpaka itakapofika Disemba mwaka huu majukwaa yote yatakuwa tayari yamekamilika, na kufikia Juni mwaka 2026 ujenzi wote utakuwa umekamilika. Na ujenzi wa uwanja wa Arusha unaendana na kujenga mji mpya wa Arusha unaozunguka uwanja huo. Kwa hiyo utakuwa sio uwanja tu, lakini pia litakuwa ni eneo la biashara, litakuwa na eneo la utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, tunaishukuru kamati ya Bunge kwa ufuatiliaji wa karibu kabisa wa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, na nataka niwahakikishie wabunge pamoja na kamati maelekezo mliotupa kwamba ifikapo mwisho wa mwezi huu wa 4 ukarabati wa uwanja uwe umekamilika, utakuwa umekamilika. Mpaka sasa tumefikia asilimia 80. Tumefanya ukarabati mkubwa, viti vyote 60,000 vitabadilishwa na vilivyopo kwa utaratibu utakaopangwa vitapelekwa katika maeneo mengine, Lakini tayari taa 320 za kisasa zimekwisha fungwa kwa kiwango cha FIFA, yani daraja A, na mfumo wote wa maji, umeme, tehama, ulinzi na zulia la eneo la riadha limeshabadilishwa. Yamebaki maeneo kama hayo ambayo Mheshimiwa Taletale ameyaeleza ya vyoo na mambo machache. Kwa hiyo tunataka kuwahakikishia kabisa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa tayari kwa mujibu wa maagizo ya kamati ya Bunge, na sisi tuko tayari kwenda na nyinyi kwa tarehe iliyopangwa ili tuweze kuona kazi kubwa iliyofanyika. Uwanja wa Dodoma ambao umekuwa kizungumkuti kwa muda mrefu, nataka niwaambie sasa, Alhamisi ya wiki hii tarehe 13 Februari mwaka 2025 tunasaini mkataba wa kuanza kujenga uwanja wa Dodoma utakaojengwa katika eneo la Nzuguni.
Asante sana.
Mkandarasi amepatikana. Fedha Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuanza ujenzi amekwishaitoa, na waziri wa fedha ndugu yetu Dr. Mwigulu Nchemba cheki amekwisha iandaa kwenye exchequer inayokuja ya kuhakikisha kwamba uwanja huo unaanza kujengwa, na utakuwa na uwanja wenye uwezo wa kubeba watazamaji 32,000 kwa wakati mmoja. Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanyia Tanzania mambo makubwa na ameifanyia Dodoma mambo makubwa, na kwa ujenzi wa uwanja huu kweli Dodoma sasa ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na shughuli nyingine zinaendelea pale pale karibu na uwanja utakaojengwa huo mkubwa. Tunajenga kituo cha michezo changamani, yani Sports and Recreation Center, ambacho kimefikia 67%. Kwa hiyo michezo kama basketball, michezo kama handball, michezo kama netball, michezo kama umwagiliaji itafanyika pale, lakini pia na burudani. Kwa hiyo eneo hilo litakuwa na uwanja huo mkubwa, lakini pia na kituo changamani, yani kwa Kiingereza Sports and Recreation Center. Na wakati huo huo maendeleo mengine yanafanyika katika viwanja vyote ambavyo vitatumiwa na CHAN na AFCON. Na mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri kila wiki tunafuatilia maendeleo ya ujenzi wa viwanja hivyo na ukarabati wa viwanja hivyo. Eneo jingine ambalo limezungumzwa na kamati na wachangiaji ni kuhusu chuo cha maendeleo ya michezo Malya. Mheshimiwa Mwenyekiti, navyozungumza hapa tayari waziri wa fedha ametuletea taarifa exchequer imetoka ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwenda chuo cha Malya kuendelea na ujenzi. Lakini chuo cha maendeleo ya michezo Malya kimejipanga sasa kutoa mafunzo ya uandishi wa habari wa michezo, yani media and sports journalism. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wote wanaopenda kuwa wachambuzi wa michezo, wanaoandika habari za michezo kutumia fursa hii sasa ya kwenda kujifunza media and sports journalism kule katika chuo cha maendeleo ya michezo Malya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Nimalizie moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako. BAKITA wanafanya kazi kubwa sana, na sasa tumeanza mchakato wa kuiunda upya BAKITA ili ifanane na majukumu iliyopewa ya kupeleka Kiswahili duniani. Lakini BAKITA wamefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe nieleze. Wametoa kamusi ya Kiswahili kwa shule za msingi. Kamusi hii ni kamusi muhimu sana. Naomba waheshimiwa wabunge wote mhamasishe shule za msingi zote zipate nakala ya kamusi hii ya Kiswahili kwa shule za msingi. Na ni kamusi aina yake mwenyekiti, namalizia mwenyekiti, ni kamusi aina yake kwa sababu katika kila neno imekupa jinsi ya kulitumia katika sentensi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa, na nimeongea hapa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI naye atalizungumzia. Kamusi hii ni muhimu sana, ni vizuri wetu. Na kuhusu bei, tutatafuta bei ambayo TAMISEMI watamudu kuzinunua zote. Kwa hiyo tutakaa tuongee ili TAMISEMI wazinunue zote. Na mimi na hakika kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kuipa BAKITA fedha ambayo imetoa kamusi hii ya Kiswahili. Jambo ambalo namaliza nalo kuhusu kamusi, ndugu zangu wa Tanzania, nchi ya jirani ndio inaonunua kamusi kutoka Tanzania kuliko sisi wenyewe. Ndio wanaonunua kamusi kwa mwaka takriban nakala 50,000 mpaka 100,000. Sisi tukiuza 100 tunamshukuru Mungu.
Kwa tuhamasishe matumizi ya kamusi, tuhamasishe kununua kamusi ili kamusi yetu itumike pia na watoto wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, yalikuwepo mengi, sikujua kumbe muda unakwenda kasi, basi mengine niyabakize inshallah katika vikao vijavyo. Naunga mkono hoja.
Asante sana. Haya, namwita Mheshimiwa Waziri wa Fedha.